E News kubwa kuliko mwanangu toka pande za Bongo. Yes, about time now mwanangu Chidi Benz, the best rapper of all time, mwanangu anazungumza na kusema kwamba ile issue alipost kuzungumza Tanzania ilisababisha Vanessa Mdee achane na muziki. Yes, ameizungumzia, anasema Vanessa ni mtu mpole sana, hana listi ndefu ya mapenzi, simeelewa eh? Lakini pia watu feki pamoja na page feki ndo zilisababisha Vanessa akaachana na music. Umeona Chidi Benz anayezungumza kupitia E News ya EastAfricaTV, amepiga story na Snyder.
Kupitia posti yako ya Instagram ulimposti Vanessa Mdee ukaandika, sema Tanzania nayo from nowhere tumemfanya my sis Vanessa Mdee kauchukia muziki. Ilikuwa tunahitaji sana vitu kutoka sauti ile, sijui wengineo. Tunyoshe maelezo why unahisi Tanzania ndo tumemfanya si Vanessa kauchukia muziki.
Feki zimekuwa nyingi sana, na saa zingine kuna hata feki ambazo sio feki na feki. Alafu kuna saa zingine kuna vitu ambavyo ni original, lakini michezo ya watu ambao wamezoea michezo kila siku inafanya inawakimbiza hata hao watu wanaodili nao kwa muda huo, hawaendi nao sawa. Yani wachana sisi ambao ni wahuni labda ama tunachukuliwa kama ni tatizo. Ukiacha na sisi kuna watu ambao wako vizuri tu na tabia nzuri tu, lakini pia bado wanagombana na wadau au wanapishana na wadau au wanaenda sio sawa na wadau tena, mpaka wao wanajikuta wanaachana kabisa na muziki, tofauti na sisi ambao tunadindisha mpaka kesho tumo, yani ndio kazi zetu. Unaona, Vanessa ni kabinti ambao kana sauti nzuri sana. Nasema kabinti kwamba naona kalikuwa kana miaka kama 33 hivi kwenye muziki. Masingo, maalbum, masingo, maalbum, makolabo, Vanessa na Lina, sio nani, Vanessa sio nani, na Nandy, sio nani, unajua zile Vanessa na Chidi Benz, yani sio hamna tena. Wow, Ommy Dimpoz alipata nafasi nzuri sana.
Watu wanasema Vanessa Mdee mmoja kati ya wasanii wa kike ambao walipata nafasi kubwa sana kwenye airtime, kwenye radio station, TV. Walimpendekeza kama msanii wa kike ni Vanessa tu, airtime hiyo kubwa. Kwa kauli yako hiyo ni kama unakinzana nao na baadhi ya mashabiki wanaamini hivyo.
Alikuwa na sauti tu ya kulia. Alikuwa na sauti tu ya kulia. Kwa hiyo akilia hivi, yani akipiga makelele anasikika kila mara, unahisi kama ni promotion kubwa sana, lakini promotion unapewaga pewaga tu hawa. Kubwa sio kubwa kiasi, kubwa kinategemea na pia unafanya nini. Kwa hiyo alikuwa na sauti ya kulia, anasikika na anaweza kuimba. Anaweza kuimba. Kwa hiyo si kama alikuwa promotion sana, ilikuwa anaweza kufanya anachokifanya. Yaani ndio hicho choongelea kwamba yani mtu, kuna watu ambao wanahitaji promotion sana. Sasa waliobaki wengi ni wale wanaohitaji promotion sana. Da.
Wengine wanasema ni mapenzi yaliyomchanganya baada ya Vanessa kuingia kwenye mahusiano na Rotim.
Hizo kila mtu ana demu bwana wewe. Kila mtu ana demu, kila mtu ana jamaa. Story tu hizo. Na hii kwamba kutokana na Vanessa sasa msanii star na jamaa msanii star anaweza akajulikana mapenzi yao. Si hata J-Lo alikuwa atangazwa na kila mtu na kila mtu na kila mtu. Mara leo J-Lo hata Chris Judy sijui. Leo sijui yuko na Ben Affleck. Leo sijui yuko na nani nani. Leo sijui yuko na nani nani. Ikaja tu tupum kimya. J-Lo mara Mbami. Mbami ametotoa kimya. Mashavu yamnenepa, tumbo hilo sasa hivi mama. Kwa hiyo ni inatokea tu mapenzi tu. Basi eti mapenzi yamemkolea. No, yuko mapenzini. Hapo pia kwa historia ya Vanessa pia kupata mpenzi na hisi wa kiume na kuwa naye benenga benenga ile. Na hisi inaweza ikawa sijui sana, lakini inaweza ikawa mara mbili ya kwake au mara tatu kwake. Kwa hiyo ni binti ambaye mapenzi hajapita pita sana. Kwa umri wake, kwa experience, utendaji kazi aliokuwa nao, na ile kuwa na kapo, yani kwamba mtu mwenzie ni papo huyu hapo, kwa mnavyojua mimi kidogo ninavyomjua, kutokana aliwahi kuwa na mdogo wangu na rafiki yangu kipindi fulani. After that sijamsikia tena na mtu kutokea utoto, sijamsikia tena na mtu bize bize Africa nini nini show huku na huku, nakuja kusikia hii. Kwa hiyo watu wengi watamlaumu, lakini ni kama vile underground kwenye mapenzi, tofauti na magubinga gubanga mengine ambayo yani yana watu yani yashapiga hizo game za Simba na Yanga kama 3994 85 laki tatu tisini milioni 3 bilioni trilioni 79 80 10. Na watangazi wala nini, unaweza kumwona kama Vanessa Kapagawa.
Kumbe ki underground tu kwenye love kimekutana na Mr. naye yule, naye ndo yule naye underground naye ndo anakuja naye kuona naye vile, yeah, wamependana. Kamwangalia Vanessa, Vanessa ni binti mmoja ambaye ukimwangalia kikwenu Kitanzania Tanzania kilo mbaya unamwona kama wa kawaida, lakini ukimwangalia vyema ni binti mmoja ambaye ana muonekano mmoja kwa wale kule ambao washaona yote, hawajaona kama yale.
Hatari.
Haya masuala ya kuona si mtu anabongela zigo, si hizo. Si kama ramani ya Afrika bwana.